Mke wangu. Mke wangu, sinazungumza na wewe lakini.
Kwani anasikia ni masikio au ni mdomo? Nakusikia.
Sawa. Sawa, mimi nimekuja hapa. Nimekuja na ombi. Na kuomba kama mke wangu. Nafahamu kuwa leo ni haki yako kulala na mimi na ni zamu yako. Lakini sasa kwa kutokana na hali ya mwenzako Bishufaa, leo Bishufaa ni mgonjwa na hali yake sio nzuri kabisa. Hapa nimetoka kumuona. Yaani kiukweli anaumwa Bishufaa. Ni hali kabisa ya kutetemeka. Sasa nikaona si vyema yule mtu ni mgonjwa alafu alale peke yake. Kuna mambo mengi, usiku ni mrefu mke wangu. Huenda akapatwa na tatizo, huenda maradhi yakazidi usiku, hakuna wa kumsaidia. Kwa nikaona nije nikuombe mke wangu, kama utaridhia, na kwa sababu ni jambo jema, bila shaka naona utaridhia, kwa sababu si jambo baya, kwa ajili tu ya kumwangalia afya yake. Kama itawezekana, mimi nilale naye tu hapa leo kwa kumwangalia hali yake, then kesho akiwa vizuri utaendelea na zamu yako. Au kama utawezekana, aje tulale wote hapa kuliko kumwacha alale peke yake katika hali ile.
Unasema nini? Yaani wewe mwanamume kweli nahisi unijui. Yaani yeye jifanyishe anaumwa ajalale hapa. Koma. Hii zamu leo ya nani? Nikuulize hilo swali, zamu ya nani? Si zamu ni yangu. Zamu yake. Zamu yake. Nisikilize nikwambie mume wangu. Zamu si yake. Kila siku nakwambia yule binti Mwanga amepiga tukio limemrudia. Sasa ona hao atakana akakuchukue nyama. Sasa nenda.
Mke wangu, mwenzako ni mgonjwa. Usiku ni mrefu mke wangu. Sasa laitani kama anazidiwa, anapatwa na umauti usiku. Kesho wewe unatizama vipi hadhira?
Na afe.
Astaghfirullah.
Na afe. Kafa mtume, watu wameenda kuzika. Sebuse, yeye na jina lenyewe baya, sijui tufaa, sijui tufee, tajua mwenye na afe.
Mke wangu, tambua unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kauli hizo unazozungumza mke wangu, unamuudhi Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi. Na yule ni binadamu mwenzako. Yaani unamwombea binadamu mwenzako afe. Roho mbaya hii umetoa wapi mke wangu? Kwani unabadilikwa na roho kiasi hicho? Basi mchukie akiwa haumwi mpaka mtu anaumwa. Sasa chuki zinaletwa na nini? Siku ukija kuumwa wewe tukikuacha, utaona watu wana roho mbaya. Hebu kuwa na roho ya ubinadamu basi.
Nisikilize wewe. Usinipe mawaidha mengi. Kwamba kuna hayo mawili. Kukubaliwa au kukataliwa. Kwa hiyo mimi sitaki.
Sasa hapa unamparikia nani?
Joshua sema sitaki.
Kwa sababu mimi nimekuja kwa ustaarabu kabisa. Na sikuja kwa nia ya mabavu, labda niombe lazima nikalale kule, sijui lazima nilale naye. Sikuja kwa nia hiyo. Nafahamu kabisa kuwa ni zamu yako. Nimekuja kwa ajili ya kukuomba. Tena mtu ni mgonjwa, bado tu unaparuka mpaka majirani wasikie. Yaani huo mdomo wako unashindwa kufumba hata katika mambo haya jamani.
Yaani mke wangu sijui una shida gani? Basi sawa. Mimi nimekubali sawa, sitolala naye. Lala, nitamwombea Mwenyezi Mungu atamlaza salama vizuri tu. Lakini sasa kutokana na hali niliyomwacha pale, nilimwacha katika mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ngoja nikamtolee shuka, nimweke kwenye mazingira mazuri then nije nilale.
Wapi? Ngoja kwanza nikamtolea shuka. We baba wewe. Naenda kumtolea mimi kile chumba akijua mamlaka yake. Wakijua mimi ndo mama mwenye nyumba hapa ndani. Kwa hiyo shuka naenda kumtolea mimi. Kaa hapa. Naomba uniheshimu. Kaa hapa.
Mimi sijakataa wewe.
Nimekwambia kaa hapa, naenda kumtolea mimi shuka na kila kitu. Naenda kumtolea.
Sasa yule ni mgonjwa mke wangu. Sasa hizo hasira za nini unaenda kumtolea shuka kwa hasira?
Kwani mimi sijui? Mimi sijui. Mimi mtoto mdogo, mimi sijui.
Sasa habi habi bwana, usiende kummenya mwenzio.
Nikamenye mimi mwanga, mimi sio kama yeye. Sikiza nikwambie baba, kaa hapa. Na kwa taarifa yako nakufungia mlango kinje, maana wewe kwa tabia zako za pia kanikimbia. Unaona sina maana sana kwangu. Sasa nasema hivi, nakufungia mlango kinje, unisubiri hapo. Leo ni zamu yangu.
Sasa na huko unapoenda kiwe ni shuka tu, utoe shuka umpe.
Nampa shuka ndio.
Sasa mke wangu mimi nikwambie, mimi sikukatalii wewe kwenda kumtolea shuka. Sasa hilo linalokupeleka liwe ni kutoa shuka tu, umuandae vizuri urudi ulale. Yasiwe mengine. Yule ni mgonjwa, usiende kwa chuki. Huyo shetani wako, huyo subiani wako alikupanda kwenye kichwa, umtulize. Sasa usiende huko ukamminya mwenzako huko afe. Mimi sitokuelewa vizuri. Sijui unanielewa. Mimi nimemaliza. Sasa nenda kwa chuki kwa mwenzako, uende umfanye fanye hivi na hivi, ataniambia. Ole wako ufanye vitu tofauti.
Sikiza na mimi nikwambie. Na sasa basi, kwa akili zako unazozijua uweza ukanitoroka, maana wewe una madevu mengi lakini akili empty.
Tutaelewana vibaya.
Sasa kwa taarifa yako, mimi naenda nafunga mlango kinchi.
Na wewe alikwambia akili zaka kwenye ndevu nani?
Babu yako.
Hivi ana akili mwanamke kweli? Sasa habi huko, usiende kumminya mwenzako huko, tutaelewana vibaya bwana.
Sawa, nimekusikia mke wangu, lakini kama unavyojua mimi hela yangu ni ya mzunguko. Mke wangu sikiliza, tambua kabisa hii hela ni ya ofisi. Uswala wa shoga yako na biashara yangu iwe tofauti. Mimi sitowahi kuja kukuelewa mke wangu, weza tukagombana kwa swala la kijinga kabisa. Hivyo yule mke wangu unamwamini huyo mtu? Manake kila siku mimi nazisikia stori zake, tusije tukaja kuonana ubaya. Haya, poa. Sasa sikiliza, kama yeye amesema kwamba atawekeza hicho kitanda chake, mwambie afike hapa ofisini ili mapema kabisa tuandikishiane baina mimi na yeye, ili akija kukaa na mimi najua na ninapomkamata. Haya, mimi nipo hapa ofisi, mwambie aje, ila tu ajue kabisa hiyo hela yatakiwa iingie kwenye mzunguko kwamba na wengine wapate. Haya mke wangu, hamna shida kijole. Ah, kijole wangu wewe. Haya kipenzi. Haya, baadaye.
Mke wangu,
Mume wangu.
unajua mi kuna jambo huwa linaniumiza kichwa mara kwa mara,
Jambo gani hilo mume wangu?
na mpaka sasa huwa silipati majibu, kwa sababu
Vipi tena? Mbona unasita kuniambia mume wangu? Jambo gani kwani linalokusumbua?
na hili jambo hakuna wa kumshtakia zaidi ya kwako. Unajua mi nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi, kwa sababu kaka yako Kabla sija kuoa wewe, alikuwa hakuna rafiki wa damu kama yeye. Tulikuwa tunaishi kama ndugu. Alikuwa akauki hapa nyumbani kwangu. Ukifanya hivi siku moja, siku mbili yupo hapa. Siku mbili, siku tatu yuko hapa. Na wewe kama ulikuwa mwenye shahidi, ulikuwa unaniona mara mbili mara tatu nakuja pale nyumbani. Ilikuwa ipiti wiki lazima nije pale nyumbani. Kwa sababu tulikuwa tuna urafiki wa kushibana. Lakini sasa mimi napata mashaka tokea nimekuoa wewe. Yaani kaka yako hataki kukanyaga hapa nyumbani kabisa. Na nimeshamualika karibia mara tatu, lakini hataki kufika. Sasa mimi nashindwa kuelewa, hii ndoa yetu ndio imesababisha udugu uvunjike ama ni nini? Kwa sababu mara ya kwanza nimemwambia aje hapa, bwana shemeji, karibu nyumbani tupate chakula cha mchana pamoja. Hakufika. Mara ya pili na ya tatu bila sababu ya msingi aina yoyote, hata aniambii kwamba bwana shemeji, nimepata dharura. Sasa mke wangu, unajua yule kwa sasa amesimama kama baba, kwa sababu ndiye walii wako aliyekusimamia harusi yako. Kwa hiyo mimi sasa hivi simchukulii kama shemeji, huwa namchukulia yule ni kama babangu mkwe. Kwa hiyo kuna vitu huwa nashindwa kwenda kumwambia labda ama kumlaumu, kwa sababu heshima ninayompa kwa sasa ni heshima kubwa tofauti na mwanzo. Kwa hiyo hili jambo mimi nikaona lisinisononeshe nafsi yangu. Leo nilitue hii kesi na kukabidhi wewe. Wewe mwenyewe utaamua utazungumza naye vipi, au ana tatizo gani eh? Au ni kawaida yenu labda mtu akiolewa ataruhusiwi tena kufika pale nyumbani, ndo tayari mmenikabidhi moja kwa moja. Sijajua bana, kila kabila na misingi yake na taratibu zake. Huenda akawa ndo mila zenu, labda mtu akiozeshwa basi familia ya mke isiruhusiwe kufika kwa mume. Huenda ikawa ndo mila, mimi sifahamu, ila sijaambiwa hilo tatizo.
Hamna mume wangu. Mume wangu, kuna kitu mimi nataka nikuambie, ila naomba uniahidi hautamwambia mtu yoyote yule.
Yaani uniambie kitu alafu nisimwambie mtu yoyote?
Ndiyo.
Hebu niambie mke wangu, ni kitu gani hasa?
Mume wangu, kipindi kile alichorudi Mwanaidi hapa nyumbani, basi kuna siku kakaangu alikuja. Lala kuja alitoka na Mwanaidi na kufungua geti. Mimi nilikuwepo humu ndani. Nikawa nasikia sauti ya kakaangu akiongea huko nje na Mwanaidi, lakini nilisikia Mwanaidi akimfukuza kakaangu akamwambia aondoke na hataki hata kumuona. Kwa hiyo mimi nahisi hiyo ndio sababu iliyopelekea mpaka kakaangu mimi hajakuja tena hapa nyumbani. Na kakaangu mimi ninavyomjua, hapendi shida, hapendi vurugu na mtu. Kwa hiyo baada ya kuambiwa vile akaona bora atulie.
Huyu Mwanaidi ndo amefanya hiyo tabia?
Ndiyo.
Sasa mke wangu, linatokea tatizo kubwa kama hilo, unashindwa kunipa taarifa mume wako? Kweli nabaki kumpa lawama mtu mwingine ambaye hata husiki. Kwa sababu kama alifukuzwa ni haki kweli, atashindwa kuogopa kuja hapa nyumbani? Lazima aogope.
Mume wangu, mimi sijataka kukuambia kwa sababu wewe ungemfuata Mwanaidi mkaenda kugombana. Mimi sikutaka iwe hivyo.
Sasa mke wangu, hivi utachekea ujinga mpaka lini mke wangu? Na hili jambo si nilikuwa nimekukataza, nimekuambia ukiona tatizo la aina yoyote unipe taarifa mimi baba mwenye nyumba. Mimi najua nalitatua vipi.
Basi mume wangu nisamehe.
Sasa utaendelea kuchekea ujinga mpaka lini? Si tatizo litakuwa leo na leo kamfukuza kaka, kesho na kesho kutwa watakuja ndugu zangu nao watawafukuza. Itakuwa heshima iko wapi?
Basi nisamehe mume wangu. Nimekasirika.
Ba. Unatetea ujinga tu, unafanya mimi namlaumu mtu mwingine, kumbe upumbavu unaendelea hapa hapa nyumbani bwana, mimi sioni.
Basi Sio jambo kubwa. Anipige basi. Nipige.
Kwa hiyo umeona siwezi kukupiga ndio maana unasema nikupige, si ndio? Kwa sababu umeona kabisa siwezi kukupiga.
Amna, Yesu umekasirika mume wangu. Cheka basi. Cheka kama hujakasirika.
Acha ujinga wako.
Sawa. Kama nimekuwa mjinga.
Mimi tabia sitaki ijirudie tena mke wangu. Sawa.
Na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti kalbi hayuni.
Hey, yaani udugu wangu unazidi kung'aa mtoto wa kike. Na hilo jicho sasa. Ndio maana shemegi kachanganyikiwa. Yaani safari hii shoga yangu ataroga kote. Atafika Pangani atarudi. Hakuwezi ngo. Mtoto kwanza rangi yako ya asili. Eh? Mungu akupe nini tena wewe?
Hey, yani wewe kila siku ukija na maneno mengi. Haya niambie, kuna kipi? Maana sio kwa maneno yote haya shoga yangu.
Shoga yangu mbona mimi sikuelewi? Yaani rangi unayo natural, lakini kila siku zinavyozidi kuenda naona unazidi kung'aa. Watumia mkorogo gani au sabuni gani shoga yangu?
Yaani una visa wewe. Mimi nina sabuni gani ninotumia au losheni gani ninotumia? Mimi natumia sabuni tu ya kawaida. Sina sabuni nyingine. Natumia sabuni ya kawaida kabisa. Nanunua hapo dukani.
Sabuni? Sabuni gani shoga yangu? Maana mimi nimetumia sabuni zote rangi bado mweusi.
Mimi nimetumia sabuni inaitwa Lemon. Ndio ninayotumia mimi.
Wewe shoga yangu usinitanie kabisa. Sabuni ya limoni wakati mwenzie natumia mpaka basi. Hela zangu naona nazitupa tu kwa madukani. Leo hii kwa kirahisi tu niambie limoni nikuelewe shoga yangu wewe.
Mimi toka lini nikakudanganya? Una visa tu. Mimi natumia sabuni ya lemon na ndo sabuni ninayotumia. Kwa kama kwa hivi labda ni ili joto, na unajua tena jua kali kama ni mwenye muda wote niko ndani. Kwa hiyo labda ndo maana nimetakata.
Shoga yangu usinitanie. Hiyo sabuni unatumia wewe na mimi naitaka dada. Ona rangi yangu ilivyofubai. Hata mambo shoga yangu njiani siambiwi. Wakunipa sembe pia simuoni shoga yangu kama unavyonijua maisha yangu. Magumu hatari.
Sabuni ipo madukani kote huko ukienda. Na nishakutajia jina kwamba sabuni inaitwa Lemon. Kwa hiyo enda dukani pale mwambie mimi nataka sabuni ya Lemon. Inauzwa 3500 tu.
Shoga yangu. Maisha yangu yenyewe kama unavyoyajua, magumu kama kiuno changu. Amina Nyadundo mimi. Hela sabuni naitolea wapi?
Mwanamke una vituko wewe. Kwa hiyo una maisha magumu kama kiuno chako.
Sio kama nakuchekesha udugu. Sina hata nyonga ya Abigail. Upo.
Basi sawa, usijali. Mimi nitakupa hiyo hela ukanunue sabuni. Ili uwe kama mimi, kama unavyotaka. Kwa hiyo na mimi nitakupa hela ukanunue sabuni.
Shoga yangu. Kujitia hasara kote ya nini? We nipe tu hiyo iliyobakia na mimi nikatumie tumie nimalizie makombo. Kisa shoga yangu wa kujitia deni wakati mwenyewe ukiachiwa hiyo 5000 buku weke ya bajeti 3000 sijui umnunulie mume samaki wa vipande kama ninavyokujua. Udugu, una familia ya kutegemea shoga yangu. Nisikutie umaskini bure. Wewe nipe tu hiyo mabaki mwenyewe nitaenda kutumia.
Hasara, hasara gani unazungumzia? Mbona sipati hasara yoyote?
Ah bwana eh. Wewe kama unavyonijua maisha yangu, ukinipa hiyo hela sitaenda kuitumia tu bure. Wewe nipe tu kwa kipande kilichobakia shoga yangu katumie. Lakini masuala ya kunipa hela, nenda nunua fungu la samaki shoga yangu.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulie.
Hapo sawa shoga yangu umenena. Ah, mimi nakupendea hapo tu ndugu wangu. Mimi na wewe tena.
Bishofa.
Wangu. Leo mumeo nimekuja na habari nzuri kabisa. Habari ambazo nina imani zitakufurahisha sana moyoni mwako.
Natamani nizijue ili nifurahi.
Ngoja nishushe pumzi kwanza. Mke wangu, bila shaka nafikiri unakumbuka kipindi cha nyuma hapa palikuwa na kesi kidogo pale kazini.
Nakumbuka.
Ikapelekea mpaka nikawa nakatwa mishahara yangu. Na unakumbuka mwenyewe ulikuwa unasimamia show wewe hapa. Hali ilikuwa ni ngumu. Mshahara nilikuwa sipati kabisa kutokana na ile kesi.
Ni kweli mume wangu.
Lakini Mwenyezi Mungu ameleta rehema zake. Tulikuwa tukiswali, tukimuomba. Lakini leo kumefanyika kikao pale. Na kile kikao kilikuwa kinanihusu mimi. Katika kufanya uchunguzi wao, kufanya research kila kona, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kuangalia ni namna gani zile fedha hazikuonekana. Kaja kugundulika kwamba mimi sihusiki na kitu chochote.
Alhamdulillah mume wangu. Yaani hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Alhamdulillah, kwa kweli namshukuru.
Yaani kweli Mungu hamtupi mja wake.
Mabosi pale wakakubaliana, kasemekana kwamba mimi natakiwa nirudishiwe mishahara yangu yote ile ambayo sikuingiziwa mshahara.
Ni jambo la kumshukuru Mungu wallahi.
Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru sana. Na sio kurudishiwa tu, natakiwa nilipwe fidia katika ile miezi yote ambayo sikulipwa.
Sawa mume wangu. Hilo pia nalo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu umepitia wakati mgumu, lakini nilikwambia kwenye magumu mazuri nayo yapo mume wangu.
Na leo ndo nimeamini mke wangu. Na dua zako pia zimechangia mke wangu.
Mume wangu, sio dua zangu peke yangu, ni dua zangu mimi na Mwanaidi.
Haya, yaliyomo yamo. Lakini chengine ambacho kimenifurahisha zaidi, mume wako nimepandishwa cheo.
Mashallah mume wangu, jembe langu. Yaani wewe jembe langu. Mume wangu wewe ni jembe.
Unaona? Ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu Bwana huwa hamtupi mja wake.
Ni kweli.
Ukipambana Mungu naye anakuona. Ukiishi kwa kumtegemea yeye, Mungu naye anakusimamia.
Ni kweli.
Anaona kweli mja wangu ananitegemea mimi, ngoja na mimi nimuongoze.
Kweli mume wangu, jambo la kumshukuru Mungu, maana bila yeye.
Bila yeye hakuna lolote. Wallahi nina furaha sana. Yaani furaha nilokuwa nayo natamani nikumbuke enzi zile. Natamani nikaungane nao vijana hapo leo nilisakati boli kisawa sawa.
Sasa huko nataka utafutie matatizo. Hapo na miguu yako mizima, kila siku kelele humu ndani haziishi.
Sasa wewe umesahau kama mimi nilikuwa namba 9 machachari sana. Sasa mke wangu
Na shauku ya kuona.
wakati natoka kazini nikasema sasa kwa hii habari njema namfikishia mke wangu. Nikaona nipitie dukani nikununulie kazawadi kadogo. Najua kwangu katakuwa kadogo, lakini kwako ninavyokujua kwa moyo wako mke wangu, kwako litakuwa ni bonge la zawadi. Kwanza ni kuahidi hii fidia nitakayopewa 3% yote nitakuzawadia wewe mke wangu.
Mimi mume wangu. Asante mume wangu. Nitakushukuru sana sana sana. Na katika hizo 3% hizo utakazonipa, 1.5 nitampa Mwanaidi na 1.5 nitabaki nayo mimi.
Sasa hiyo mimi hainihusu. Ni wewe, hiyo ni pesa yako, ni wewe mwenyewe. Mimi nimekuzawadia wewe. Sasa nikaona mke wangu huyu anapenda vitu vya udo udo.
Sawa.
Kila nikirudi Mungu niletee pipi hivi na hivi. Yaani wewe kama mtoto mchanga. Yaani unapenda vitu vya kitoto toto. Yaani mke wangu huna gharama wewe.
Na shauku ya kuona mume wangu. Asante mume wangu.
Na hizi sasa hapa.
Jamani.
Mume wangu.
Bado hazijaisha. Mwisho.
Imeisha. Nitaoza meno mimi mume wangu.
Niambie, zawadi zako bila shaka umezipenda.
Nimependa mume wangu.
Tuanze kufungua na hii. Hili limo. Kwenda wapi? Na hao walofunga sasa. Kama ulijua kama nakula mtu mzima. Mtoto anafunguaje? Ule ufundi wako uonyeshe. Usicheke. Wow. Sasa mke wangu, kuna zawadi moja hapa imebakia.
Tena. Mume wangu linalowezekana leo lifanyike leo.
Haijaisha.
Mume wangu. Ulijuaje kama hicho kidude nakipenda?
Ha? Unafikiri nimesahau? Wewe si uleta utoto siku ile kwenye gari ukaanza kujifanya nulia kile mume wangu si nini, wanitia aibu kwenye daladala wewe mwanamke. Nakwambia kile ni cha watoto. Kile ni kafirimbi kwa watoto. Ah, nipata kimekaa vizuri kama mdoli. Ina nini na mimi ninulie. Kaona sasa leo ngoja nijitege masomaso nikununulie mke wangu. Sababu najua ulikipenda.
Asante mume wangu.
Sasa leo nikaona nikuridhishe. Nikaja nacho hiki sasa. Haya, utapuliza wewe au nianze kupuliza mimi?
Anza wewe.
Kupendwa raha, nipata matibabu,
Hai, kumbe kinachanguka huku mbele.
Na masikio.
Ai, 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 ai. Na wazungu pia, mbongo pia anashindwa kutengeneza hii. Haya, shika zawadi yako.
Na pumzi sasa.
Ah, jamani. Vitu vingine vya
Asubuhi kuamsha sasa sikuiti. Naja night tunakufanyia. Yaani itakuwa kama kayoko.
Sawa, mke wangu.
Ila asante mume wangu.
Umefurahi?
Sana.
Sawa. Kwangu hiyo ni zawadi kabla sijapokea hiyo fedha ambayo nimeahidiwa, lakini nikuahidi zingine.
Insha Allah mume wangu. Na kuombea hizo hela zifike kwa haraka kama hivi. Ili uzidi kuniletea mazawadi.
Allahumma amina rabbil alamin. Pesa itakuja juu.
Hujakizoea tu.
Kwanza sa nikupe hongerazo. Maana ule mzigo kunitumia kabla wewe hujafika hapa. Maana hujafika ushafika. Nakwambia unitumie 150,000, lakini kuniletea 200,000 kasoro.
Yaani kwa hilo ondoa shaka kabisa. Yaani ukifanya kazi na mimi naona kama umefanya kazi na mzungu. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile ili mradi tu kazi zangu ziende hivi.
Nakuona tena sa napata ngalo hela soda napo zako. Watu kama nyasa wachache. Kwa sababu ashakuja mtu hapa anagazie. Namwambia ale tena ni 50 tu, 50,000 tu. Kankimbia mpaka leo hakuja tena.
Yaani mimi sio 150,000 tu. Hata ungesema nilete milioni 5. Ningeenda kukopa sehemu yoyote nikaleta mimi hiyo pesa. Yaani kwenye masuala ya furaha furaha zako, yaani nipo tayari hata niuze shamba. Chochote mimi nitagharamika ili nitoe hiyo hela.
Sio sababu tamu.
Oh, yaani ukifanya kazi na mimi ona kama wafanya kazi na mzungu.
Ajiraha vile. Sasa hiyo sabuni kunaichukua?
Ndio nimekuja nayo.
Maana nataka nichukue hiyo sabuni. Nenda kule nikanchukua ondo kudi. Nimpise, yani ninchome. Nikishamaliza kunchoma, mpate yale manini yale waitaje?
Majivu.
Ehe, majivu hayo. Nikishachukua majivu nichanganye na hiyo sabuni, kisha nikaizike. Maana ukishachanganya na yale majivu, yani na ile jasho la ule huyo nitakaya afarakane huyo. Ukishachanganya Sawa sawa na nachukua majivu na kwenda nzika yeye. Nikishanzika basi akusha habari yake.
Hey.
Kwa maana sikuwachwa tuvo.
Yaani hivyo ndio ninavyotaka.
Haibuolewa tena maisha ye.
Yaani nitafurahi mimi, nataka hangaika kama ninavyohangaika mimi. Sipendi mtu awe na furaha mimi mganga, sipendi, nachukia, moyo wangu waniuma sana.
Haya, toa sabuni.
Sasa sabuni mimi nilikuja nayo hii hapa sabuni yake.
Haya, hii ndio sabuni.
Ndio sabuni yake anaogea hii.
Haya, sabuni ongea vipi?
Yaani mganga naye.
Si losheni hiyo.
So lotion hii ni sabuni unachukua, unaweka mkononi hivyo unajipaka paka, unajimwagia na maji tayari.
Sasa mimi sikitaka sabuni hiyo eti. Hayo si hati ya kucha tu. Sabuni ninayoitaka mia, sa ni ile sabuni ambayo ajipangusayo hasa mwilini. Kwa sababu ile ndo apata jasho le. Hayo unapata jasho vipi? Usipata kucha tu. Sasa unafanya kazi vipi?
Yaani hata sielewi pia nifanye nini tena. Yaani ndio yaani naona nishaharibu kabisa. Yaani pozi lote limeniisha.
Sasa cha kufanya, nataka nikupe mbinu hii.
Moja.
Ukifanya hiyo utakafanikiwa. Lakini ukikosea hiyo basi ushaharibu mambo yote. Kwa maana hizo pesa mimi nishazituma huko, nasubiri mie tu. Cha kufanya, ukiwa hapa pitia dukani, kazinge sabuni nzuri nukayo. Kamwambie hii sabuni tunakuletea zawadi, maana ile sabuni haikuisha. Hii sabuni hii yaondoa masi, UTI, si chunusi, si mba, upele, muwasho, fangasi, vote vyaondoa. Mwambie nakuletea zawadi. Akishaichukua tu, akitumia kama wiki moja, wewe jifanye nda salimia salimia. Wewe nini? Nda vyangu chooni mara moja, maana lazima ataenda chooni. Sabuni endi nayo chumbani. Akishaenda chooni, wewe ukifika ngie ichukue, uje nayo hapa. Sasa hapo ndo tutampata. Lakini bila hivyo tabu humuoni ule. Aha. Maana hiyo pesa yenyewe ishatuma huko. Wanisubiri mimi tu niende huko.
Basi sasa mimi nitajitahidi.
Aha, fanya hivyo, lakini kwa hiyo hatumpati.
Nisijui mwenyewe atanifikiriaje. Lakini sina jinsi kwa sababu maji ishavulia nguo. Sina budi kuyaoga.
Lazima wewe maana usipooga utanuka jasho.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya. Tuleta losheni. Ha, losheni ya Tibundu. Watu wataka sabuni waleta mafuta. Ha, mafuta hayo vipi? Mkatafuta sabuni, njoo na sabuni hapa mfanyie kazi hiyo.
Haya shoga yangu, niambie vipi kwema?
Kwema shoga yangu, karibu.
Asante udugu wangu, kama unavyojua hapa nimekuja na jambo zito.
Kwema.
Hey. Kwema kama sio kwema.
Haya.
Ila mimi nahisi itakuwa kwako wewe ni kwema. Udugu, nimekuja na taarifa kutoka kwa kungwi wako.
Kwema.
Kungwi wako bwana kanipa ujumbe nikuletee. Shoga yangu, kuna mwari. Oyo. Mwari dada. Tena akasema umwari katika watu wote aliowachagua, shoga, zari limekuangukia wewe.
Zari.
Oh, ulifikiri Zuchu. Udugu wangu, zari limekuangukia wewe. Uwe mwari umeambiwa upewe wewe. Upo?
Nipo.
Na huyo mwari shoga yangu ni bonge la mtu. Sijui elewa maana bonge la mtu. Yee, shoga yangu mkaka kaenda hewani. Ana kifua mama, ni mzuri. Sio vile vijiwali vya kiume vilivyokaukiana, ukimsinga mikono iko hivi. Yaani huo wamsinga mikono imetanuka hivi kabisa vidole. Shoga. Ni mzuri mama. Na huyo mkaka anatoka Dubai. Na huyo anayeolewa na huyo kaka kapata bahati. Akimaliza ndoa watu wapanda pipa. Dubai udugu.
Ah, kijoli, shika adabu yako ndugu yangu.
Oh, shoga yangu, adabu mimi nishaishika. Tena nimeishika haswa na nimeishika, nimeifunga kibindoni, nimeikaza nganganga. Cha upepo. Na wewe shika adabu yako udugu wangu. Tena na wewe uishike vizuri na uikaze kibindoni. Na uishike haswa bibi, uchukue 1200 upande bajaji, uende Bombo ukazae.
Umeshashika.
Udugu mwari unaye na unatamba naye. Ila yote 9 10 ni kwamba Na yani kichwa cha nigonga. Huyo mumeo atakubali, atakuruhusu uende kwa huyo mwari ukafanya habari zako?
Shoga yangu, akubali asikubali, mimi naenda. Upo atajua mwenyewe. Kumbe mwari mwenyewe wa kusingwa hivi kar kar kar.
Mama, mama.
Una nini wewe? Hey, lazima nitaenda. Mimi ninavyopenda shughuli, ninavyopenda shengesha. Tena mwari ushanisifia kama ana kifua miraba saba kenda hewani. Atanitishia na madevu. Kitu kijifupi kile kimepewa madevu na rangi ndio kimbabaishe mimi. Shoga yangu nitaenda.
Shoga yangu nenda dada. Yaani mimi mwenyewe nilipomuona huyo mwari nilitamani nipewe mimi mama.
Hey.
Mama uwe makini kwenye kumsinga shoga.
Kwa hiyo bahati mimi naangukia za la mentali.
Zari shoga yangu limekuangukia. Mwari utakuwa naye na utatamba naye bibi.
Kumbe bahati kama inaiachiaje?
Oh, mwenye
Dada, bahati kutunukiwa, najua nimetunukiwa. Mwambie dada somo. Nimekubali kwa moyo huo mmoja, nimekubali shoga yangu.
mmoja.
Mimi kwa mwari nitaenda. Atakantishie na yale madevu yake na rangi yake, anamfikia huyo mwari, naenda Msinga, anamfikia.
Amfikia hata kidogo.
Ushaniambia mwari mwenyewe wa kusinga kwa r kwa r kwa r.
Kwa
Mwana Isaya paka kakutana na mwana Isaya mbwa, wenzake wakilia nyau, sisi tunalia.
kakutana na mwana Isaya mbwa. Wezi akilia yes, sisi tunalia. Hey, sasa udugu wangu, kanipe maji ya kunywa ninywe, nishushe hili jambo nilokuletea. Alafu kama hivyo viamba jengo vikusanye tu mapema. Ukipigiwa simu mama, mambo yote yako vizuri. Ndio.
Shoga yangu nitaenda kukupa maji, unywa baridi ya moto.
Shoga yangu letea baridi.
Hey, leo katika siku leo nifurahisha, siku leo kuja na mambo ya maana, si ya umbea. Leo namba moja. Nakupendaje udugu wangu?
Hayo ndo maneno udugu.
Hey, nakuletea dada.
Ah, niletee shoga yangu. Ah.
Odi. Odi odi. Wewe he, njoo. Njoo mwenyewe dada. Njoo mwenyewe. Ehe, alikuwa akimbilia wapi?
Amna, alikuwa sikimbii.
Wewe alikuwa hapo arudi zako nyuma wenda wapi?
Amna.
Dada, naomba cha kwangu nipite zangu.
Mama kangu nivumilie.
Nikuvumi?
Mambo nivumilie, maana unajua siku mbili hizi mambo yameenda hivi.
Kwamba mimi kwangu mambo yameenda right, au sio?
Yaani sikia. Hapa kesho asubuhi nakuletea.
Sio kesho, mimi leo naomba changu. Sijaizungumzia kesho hata kidogo hapa. Nipe changu nipite zangu. Hicho ndo kilichonileta hapa.
Sasa mwenzangu na wewe tumekopana vizuri kwa ustaarabu.
Dada, koma kwanza, sio mwenzako. Ingekuwa mwenzako labda leo hii mimi na wewe tumetumia wote. Ulitumia peke yako, nipe changu nipite zangu.
Mama kangu nivumilie.
Wewe mwenyewe ngende ngende kwenye ofisi yangu akausha damu. Sasa mama, tumalizane mimi nipite zangu.
Sawa najua, lakini mambo tu yani mipango sio matumizi. Mambo kidogo yameyumba, lakini kesho nitakuletea asubuhi.
Kwamba wewe mambo yameyumba, mimi kwangu ndo yakanumba. Mama, nipe cha kwangu.
Hamna. Naomba nivumilie leo tu. Leo tu kesho nitakuletea.
Poa.
Sasa mbona nachukua hiyo simu?
Laki na nusu bado bei gani?
Wanda 60,000.
60,000. Siku hizo, yani kutoka sasa hivi siku hizo simu yako utaipata. Yani zaidi ya hapo. Narudia tena, zaidi ya hapo. My dear, tusije tukagombana.
Sasa mbona nachukua simu? Kwa tuliandikishia na simu sisi? Eh?
Ala, basi poa, nitolee kitanda. Ndio tulichoandikishana, nitolee kitanda nibebe niondoke. Uchukue simu yako.
Sasa wewe ukichukua hiyo simu mimi hizo hela nitazitoa wapi? Nitapatia wapi tena hizo hela?
Si shida tulichoandikishiana baina mimi na wewe.
Naomba univumilie.
Dada, no kuvumiliana hapa. Yaani hapa nipe nikupe nipite.
Nakuomba, hebu nivumilie kama binadamu mwenzio, nitakuletea hela yako.
Si shida nilichoandikishana baina mimi na wewe. Nipe cha kwangu nipite zangu, nikupe hichi. Yaani dada, hapo mimi kama ni kuandika nimeshaweka nukta, kwa heri utanikuta.
Sasa mtu achukua simu. Simu hiyo ndio itakayo. Sasa mimi hizo hela nitazitolea wapi? Eh? Simu mtu umeondoka na mimi hizo hela nitazitolea wapi? Yaani mimi nachoka mwenzenu. Ah!
Karibu mume wangu.
Asante. Kohoi. Niekee koti pale kwanza. Alhamdulillah rabbil alamin. Wewe mwenzio yuko wapi?
Nahisi uko jikoni. Pole mume wangu na kazi.
Asante. Vipi, mmeshinda salama lakini?
Namshukuru Mungu, sijui wewe uko kazini mume wangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ndio tumekaa mume wangu na kofia wewe tu huko.
Wewe huyo.
Ndiyo mume wangu, kwani mimi sipaswi kukuwaza?
Basi upande ulolala huo leo urudie tena.
Jamani mume wangu, kwani mimi sipaswi kukufikiria kama ukiwa uko kazini?
Yaani umeniwaza kabisa?
Nimekaa nafikiria mume wangu anafanyaje kazi, kakumbwa na nini, na kuombea dua Mwenyezi Mungu mjalie mume wangu arudi salama salimini. Yani mume wangu nimekaa na kufikiria mpaka nikajisi naingia baridi ya homa.
Haya bwana, Mungu akunyooshe hivyo hivyo mke wangu.
Amina mume wangu. Mume wangu, wewe ni mwanamume mzuri, najivunia kuwa na wewe babangu. Baba Mwanaidi cha upepo. Mume wangu wewe ni handsome, mtanashati. Mume wangu wewe najivunia kuwa na wewe kabisa mume wangu. Yaani ukiwa unapendeza babangu, wewe ni mzuri
Jamani, kuna usalama leo?
kweli mume wangu, usalama upo, nakupenda sana babangu. Naomba nikuchumbue kidogo mume wangu. Babangu nakupenda.
Mke wangu wa upande uliolala urudie huo.
Ah, jamani.
Yaani wallahi kama laitani ningekuwa napata mahaba kama haya siku zote, angekuwa hakuna ugomvi hapa nyumbani. Mke wangu ni wewe kabisa. Sasa ulikuwa unafeli wapi mke wangu? Uone haya mahaba ndio mahaba yale ambayo nilikuwa nayataka mke wangu. Wallahi yule Mwanaidi wa kipindi kile, Bi Mwanaidi mwenyewe alikuwa nakuita Bi Mwanaidi. Ni wewe sasa.
Bwana, mume wangu achana na yeye, ashapita mume wangu. Mmekaa mmefikiria, mbona ndo mume wangu ulionichagua tu wote kwenye haya maisha.
Unajua haya mapenzi mimi niliamisi sana.
Ah, kwangu sana.
Yaani ni wewe kabisa.
Ndo mimi.
Yaani mke wangu yule Bi Mwanaidi yule wa kipindi kile nilikuwa nikikuita Bi Mwanaidi, Mwanaidi cha upepo. Upepo kweli ulikuwa unavuma. Yaani tena ulikuwa unavuma vum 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 vum. Lakini ukajaenda upepo ukakata ghafla. Nyumba ikawa haina amani. Mpaka nikawa najiuliza, mke wangu umekuta una nini? Kitu gani, shetani gani mke wangu hakuingia? Sasa hayo mahaba yamerudi. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi akuzidishie mke wangu.
Amina mume wangu.
Yaani akujalie upendo urudi, uongezeke zaidi ya ule upendo wa mwanzo ambao nilikuwa nauona. Wewe ndio Mwanaidi wewe. Yaani huyu wa juzi juzi hapa sijui vurugu Mwanaidi sijui hivi na hivi. Yule sio Mwanaidi wangu. Wallahi wabillahi yule sio Mwanaidi wangu. Wewe ndio Mwanaidi wangu. Sasa hayo mahaba mke wangu yazidishe. Umeona? Mnapokuwa wawili, watatu, wanne kwenye ndoa, mnatakiwa mshindane kwenye mahaba. Mapenzi yazidiane. Hata mimi nikikaa najiuliza sasa, haya mapenzi bwana, nimpende nani hapa kuzidisha? Najikuta kote sasa nakuaga mezani iko sawa, kwa sababu nikirudi huku napendwa, nikirudi huku napendwa. Umeona? Kwa hiyo sasa mke wangu usibadilike tena. Kama kuna kishetani kilikuwa kimekupitia, sasa hivi kikipita karibu yako kipige kofi. Umeona?
Kweli mume wangu.
Yaani kisicheze karibu na wewe kabisa. Kinaharibu ndoa.
Mkweli mume wangu. Nimerekebisha.
Mashallah, namshukuru sana Mungu aisee. Ingekuwa unaishi hivyo kila siku, ingekuwa napata mahaba hayo mke wangu. Unafikiri nyumba ingekuwa na kelele kweli?
Wala mume wangu ashapita.
Sasa unafeli wapi?
Ama viji mambo mambo tu mume wangu ashapita lakini.
Eti? Wow.
Mume wangu, kuna kitu nakwambia.
Niambie. Niambie mke wangu.
Ehe.
Baba Mwanaidi cha upepo. Yaani najiona hivi unavyonipenda. Umenipa sifa sana kwa mume wa mtu. Nastahiki kuwa na mimi, yaani nakupenda mume wangu. Mume wangu, wewe ndio unanifanya niheshimike ni mke wa mtu.
Usalama lakini
Kweli mume wangu, njoo basi nikuchungie kidogo mume wangu.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia,
Mume wangu, nikwambie kitu baba wangu. Babangu wa mimi,
Nakusikiliza mke wangu.
penzi sio adhabu,
baba Mwanaidi cha upepo.
Jamani.
Mume wangu. Si unamjua yule kungwi wangu?
Yupi hivyo?
Yule kungwi wangu alokuja kunioa kwenye harusi yangu yule alosimamia.
Okay, namfahamu.
Kapata mwari.
Mashallah. Yule dada jamani ana bahati ya kupata wali. Au anafundisha vizuri ni? Lakini sasa hapo tukirudi kwa kufundisha vizuri najiuliza sasa wewe amekufundisha nini? Unakuona kamdomo.
Amna mume wangu. Sasa yule alipopata mwari amenialika. Amenialika. Ameniambia niende na mimi nikampe kampani mume wangu.
Sasa hapo mke wangu mimi bado sijaelewa vizuri. Yaani wewe unaenda kushiriki kwenye nini? Kwa sababu mimi ninavyoelewa yule akipata mwari analipwa, anafanya kazi yake, anafundisha jinsi ya mtu kwenda kuishi na mume, changamoto za mume kwenye ndoa zinakuwaje. Ndio ninavyoelewa mimi. Labda ikifika siku ya ndoa ni kumpeleka saluni kwenda kumake up na nini, sijui kuvalishwa gauni nzuri. Sasa wewe unaenda kusaidia nini? Yaani hapo mimi ndo sijaelewa.
Sio hivyo. Yaani mwari mwenyewe alompata wa kiume ndamsinga.
Unasemaje?
Kwa hicho kitengo mume wangu kaniteua mimi nikamsingesinge mwari mwenyewe wa kiume mume wangu. Kwa hiyo mimi nimeona si vibaya kukwambia baba wangu. Eti baba Mwanaidi cha upepo.
Sasa hapa ndo napata majibu kwa jinsi ulivyonipokea siku ya leo. Kumbe hiyo ilikuwa ndo pointi ya msingi. Umeanza na maneno mengi ya kunisifia. Nikahisi labda tabia yako ya nyuma sasa ndo imerudi sasa. Yule mke wangu Mwanaidi ninayemjua mimi, mke wangu yule haswa, ndo karudi kwenye tabia yake. Kumbe ulikuwa una jambo eh? Yaani unakuja kwa sifa zako nzuri nzuri, kumbe una jambo mwenyewe unataka ulizungumze. Ushaona kabisa kwamba hilo jambo mimi siwezi kuliafiki abadan. Ndio maana unaanza na sifa sasa. Unasifia ili mradi mimi nikuruhusu. Hivi kwa akili yako wewe mwanamke, mimi mwanaume rijali timamu timilifu niliyekamilika, nikuruhusu wewe uende ukamsingi mwanaume mwenzangu? Wewe tokea uingie kwenye hii ndoa, lini ulishika huo mambo yako ya singa singa hivyo ukanisinga mimi usoni au mwilini? Lini? Lini ulifanya? Si ulifundishwa kusinga? Lini ulinisinga mimi? Leo hii utoe mbaride zako hapa kwenda kumsinga mwanaume mwenzangu mimi? Mimi nitakuwa nina kichana wazimu. Hivi una akili wewe mwanamke? Na hata huyo kungwi wako hakuwaza kwamba wewe kutume nenda kaombe ruhusa mumeo akuruhusu uje umsinge huyo. Hakuliwaza ile kwamba mimi siwezi kukuruhusu. Hakuwaza hicho kitu. Hivi nyie mna akili kweli wewe? Mna akili nyie, mnakurupuka tu. Sasa basi, labda hili jambo sijawahi kukwambia. Nenda kamtaarifu huyo kungwi wako huyo ambaye kimbelembele hana adabu wala heshima hata kidogo. Kamwambie kuanzia leo sasa hivi sitaki ruksa ya aina yoyote, aidha apate mwari wa kike au upate mwari wa kiume. Sitaki utoe miguu yako hapa kwenda kumsinga huyo, sijui mwari wa kiume sijui wa kike. Ruksa hiyo hapa nyumbani hakuna. Kumbe ndio maana ulikuja na maneno yako ya kuhenga henga leo ukajifanya una mapenzi mazuri, nikajua labda shetani leo kakuondoka, umerudi kwenye hali yako. Kumbe ulikuwa una jambo unataka ulizungumze, si ndio? Ukiwa una jambo ndo unakuja na mahaba na mapenzi mazuri tu. Kumbe bado wewe ni yule yule Mwanaidi wa ovyo ovyo, ndio yule yule, sio yule wa kwanza ambaye nilikuwa namjua.
Mume wangu.
Yaani kama ni huyo shetani yuko kwenye kichwa chako, wallahi huyo kazeeka. Huyo kazeeka tena amekuwa kikongwe kabisa, mjinga huyo. Sasa basi, labda sijawahi kukwambia hii habari. Huyo kungwi wako huyo, wakati anakabidhiwa wewe, si alilipwa pesa? Alilipwa, si ndio? Na akaifanya kazi vizuri tu, alimaliza kazi yake. Sasa marufuku. Kama alipewa pesa, ameifanya kazi, amemaliza kazi, malipo tayari ameshapewa. Wewe sitaki, marufuku kuanzia leo. Apate mwari wa kiume, apate mwari wa kike, marufuku kuja kukuambia wewe uende ukashirikiane naye. Hili jambo silitaki kabisa.
Asa mume wangu, je, nisingekwambia au nikachukua maamuzi tu mwenyewe nikatoroka au nikasema naenda? Mume wangu, mbona una imani? Kila siku anaona mimi nina tabu, lakini mume wangu mimi nakwambia na yule pale mimi ni dada. Dada Somo, lazima dada Somo akikuita uitike. Kuna leo na kesho mume wangu, unaweza na mimi nikapata mwari. Yule ni kama dada mume wangu. Kwa hiyo mimi nimefanya baya gani jamani mume wangu kukwambia?
Kama dada lakini si dada, si ndio?
Siku hizi sheria zetu za umwari mwari hizi.
Sheria zipi? Dini imesema hivyo? Sheria gani? Yaani sheria gani? Kitabu gani cha dini ambacho kimeeleza kwamba wewe lazima ukashirikiane na kungwi? Tena kabisa eti ni sheria, sheria gani? Sheria yenu nyinyi mnajipangia tu sheria za kijinga jinga.
Yaani wanaume wengine sijui wakoje, mmesinywa.
Tupoje? Alafu wewe fanya adabu, sawa? Kwa ninachokizungumza hapa ni cha kipumbavu, si ndio? Kwamba wanaume tukoje? Yaani mimi nazungumza ujinga kwamba angelikuwa labda ni mwanaume mzuri angekuruhusu tu mke wangu nenda kamsinge mwanaume. Hivi wewe una akili kweli? Jidume gani ambalo limetimia liweza likamruhusu mkewe akamsinge mwanaume mwenzake? Jidume gani? Niambie. Yuko wapi? Huyo atakuwa ni mjinga mpumbavu ambaye hana akili hata kidogo. Yaani ukimwona mwanaume kwenye ndoa anamruhusu mke wake aende kwenye sijui kwenda kushiriki kwenye mambo ya kumsika mtu sijui hivi, ujue huyo hajakamilika kwenye akili zake. Si mwanaume ambaye amekamilika kwenye akili kabisa. Sasa si mimi. Huyo mwanaume sio mimi. Tena sio mimi kabisa. Huyo mwanaume labda ni mwanaume wa kipumbavu pumbavu. Mimi ni mwanaume mwenye akili zangu timamu. Tena arrijali kawamuna ala nisa, ndio mimi yule mwanaume yule ambaye anasimamia ndoa yake vizuri, anaongoza mwanamke aliyezungumziwa kwenye kitabu ni mimi. Sina masihara kwenye ndoa yangu, sitaki ujinga kwenye ndoa yangu. Ninaposimamia ndoa yangu natakiwa nisikilizwe. Sijui unanielewa? Tena marufuku umkanye huyo ambaye unamuita kungwi sijui kungwi sijui, marufuku afanye adabu, adabu imshike. Tena aniheshimu. Anataka wewe uende aje aombe ruhusa kwangu mimi, kama yeye ni mwanamke kweli, aje aombe mimi ruhusa, niomba nimruhusu mkeo niende akamsinge mwanaume mwenzako, aje niombe mimi sasa, kama yeye ni mwanamke kweli. Wewe mjinga nini? Wewe unakuja unazungumza upumbavu tu. Yaani wewe uende ukamchezea chezea mwanaume mwenzangu kweli? Kwa mwanaume wako huwezi kuyafanya, uende ukayafanya kwengine. Sasa hizo ni akili matope hizo. Hebu niondokee hapa mpumbavu wewe.
Yaani bora hata singekwambia mimi.
Hebu toka.
Yaani mimi nimefinywa.
Hivi huyu mpumbavu nini wewe? Unakuja na ujinga ujinga wako tu, unafikiri mimi nitakukubalia? Mimi ni mwanaume niliyetimia bwana. Ungeolewa na wanaume wapumbavu wapumbavu wangekuruhusu uende huko. Wewe ulinisinga lini wewe? Si ulifundishwa kusinga? Ni hodari sana wa kusinga, hodari sana wa kusinga. Uje basi uchezee sura yangu hii. Pumbavu wewe.
Yaani shoga yangu tokea leo na karibu na wewe. Alhamdulillah. Yaani hizo kazi kama zote. Hao watu ambao wanataka urafiki na mimi sikwambii. Hao wanaume wanataka kunioa dada. Hey, yaani dada una nyota sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu hilo, Amina. Kama katukia mtu ataka kuoe, kubali uolewe. Haya maisha utakaa hivyo hivyo mpaka lini? Au ndo ataka udanki danki like no position?
Hapo kwenye kuolewa dada. Nikikurupuka au utafurahia mimi leo nimeenda kesho nimerudi. Ndoa sio mchezo.
Ndoa ni kutia mkono kizani, huwezi jua. Kwa hiyo uolewe tu, yaani wewe ujiwekee nia kwamba mimi naolewa lakini nitarudi. Ndoa ni kutia mkono kizani. Kwa hiyo wewe shoga yangu, kama ashatokea mtu wa kutaka kukustiri, kukuoa, olewa. Amina, olewa. Unachokitafuta hakuna. Yaani maisha haya kama katokea mtu akukwambia mimi nataka nikuoe, akushike mkono, olewa ndugu yangu, mtasaidiana.
Sasa acha shoga yangu. Ila dada yangu, si unajua hapa mtaani kuna maulidi.
Nasikia sikia toka juzi.
Sasa ilikuwa nimekuja kuwazima udugu wangu mwenyewe, shoga yangu, msiri wangu. Ilikuwa naomba unazima kile kigauni chako. Wakumbuka siku ile wakati wanitengea chai?
Kichwa changu mimi kina mambo mengi. Kichwa hichi hichi kimhudumie mume. Kichwa hichi hichi kiangalie nyumba. Kichwa hichi hichi kipambane na maneno ya Bi Mwanaidi. Mtu mmoja mimi na mambo chungu nzima. Kwa hiyo niambie tu, yani nielekeze vizuri nikuelewe.
Kile kigauni cha rangi ya pinki kina mikono mirefu afu chini refu.
Ah. Nimeshakikumbuka. Sasa umepata. Subiri nikakuchukulia hapo nakuja. Sijali. Ngoja nikakuchukulia nikuletee.
Sawa, ni dada una roho ya imani wewe. Nakupenda sana dada yangu. Mungu akuzidishie. Yaani dunia hii ya sasa hivi watu wenye roho kama ya kwako ni wachache sana. Yaani mtu si ndio huyu? Yule sijui nipige na chini moja kwa moja. Hana faida yote, maji tu akunyima. Bora baki huku huku mwenye kwa udugu wangu. Mtu anistiri vilivyo. Ndio hiki hiki. Ndicho hichi kabisa. Asante.
Haya.
Yaani hapa leo nitaenda kubaluza kwenye maulidi huko.
Sasa Amina. Hicho nimekupa chako, mali yako. Kwa sababu hicho yaani hiyo nguo inanibana kwa sababu mimi kidogo mwili wangu umetanuka tanuka, kwa hiyo hakinifai. Unajua tena mume wangu mwenyewe nguo ikishakubana kidogo tu yeye kwake hataki. Kwa hiyo hiyo hapo nguo wala usijali, mimi nimekupa kabisa.
Kweli kabisa.
Mali yako.
Asante dada yangu. Yaani ndio maana mimi nakupenda, nazidi kukupenda dada yangu.
Karibu tena.
Vipi tena shoga yangu, mbona nitariza? Au bado uniamini?
Nakuamini.
Usiwe hivyo bwana. Huo ni sando mambo.
Nyadundo, dada mbea wewe, dada mnafiki wewe. Njoo nje mara moja. Maana leo umejua kumtibua, umejua kumshika nyoka mkia. Haya, iweje? Nyadundo. Juzi si nilikukanya wewe, umbea uache. Kumbe bado endelea na uzandiki wako dada wewe. Usome kushuka. Kweli ukikipenda sana kina hayo kitakutapisha au kitakuharisha. Dada umenitapisha na kuniharisha juu. Iweje leo nikukute na ushoga na mtu ambaye kuwa kabisa wajua mke mwenzangu? Nyadundo umenikera, wajua umenikera. Yaani Amina, Amina wewe ni msaliti sana. Sijawahi kuona. Wewe ni mnafiki, wewe ni shetani wa mguu mmoja. Haya ishakuja umenikosa. Iweje ukae ndio ukute mapiga stari tena mapiga mikono? Dada wewe. Hey.
Asante.
Hey. Mapigana mkono kabisa. Amina, Amina, Amina. Haya, na hichi nacho umekitoa wapi? Asikie nini? Na asikie niko kivyo vyote. Unavyotaka na mimi nataka Amina. Sisome masaliti kwangu, nitakusilitisha.
Hebu sikiliza nikwambie. Huu mdomo hausaidii kitu. Sio kila jambo mpaka wewe ulijue. Msichana una stara mdomo wewe. Hebu kuwa na stara mdomo mwanamke. Yaani kila muda paparika paparika. Kinakusaidia nini? Mwanamke mdomo wako mchafu wewe. Yaani wema wangu mimi umezaa dhambi kwako.
Sikiliza nikwambie, huu mkono nilipakwa dawa na mganga nijinimpe. Sasa kwa mapenzi gani nilokuwa nayo mpaka nijipendekeze kwake? Na hii nguo shoga yangu unavyoiona, mganga nikaniagizishia itaka na akajifanya nimekuja kumwazima. Upo. Mimi siwezi kukusaliti wewe kwa sababu wewe ni mwanangu wa mbavuni. Wanielewa sijui?
Hey. We kiboko. Udugu wangu kupaniki kote huko, mimi nidhania wanisaliti. Roho yaniuma, sijui nitamani kufanye nini. Kumbe ndo hayo mambo.
Ndio wako ambao una sara ya mdomo.
Kwa kumbe nenda kwa mganga umetuma.
Lakini sometimes uulize, so utende tu juu kwa juu.
Haya, samee mimi.
Nimeshakusamehe lakini tabia yako uiache.
Haya udugu.
Mimi sipendi kufokewa fokewa kila muda.
Dasomo. Samahani, naomba ukija nigee na maji ya kunywa maana nasikia kiu. Una ananipigia. Ana shida gani tena? Halo. Safi kwema? Shogangu mimi hata sipo nyumbani. Nipo huku kwa Dasomo, nimekuja mara moja, ameniita tangu asubuhi. Ah. Ehe, sasa nisikilize. Si wamkumbuka yule nani, yule mganga wangu yule Mkojani? Hata pia nilimpeleka Amina Nyadundo. Ndiyo, sasa shogangu huyo hana hata gharama. Yaani vifaa vyake akikuagizia ni vifaa vichache tu, sio sana, sio vingi yani. Sawa, lakini sasa itabidi mimi niongee naye kwanza, alafu nitakutumia namba yake. Alafu utaongea naye, na ukiongea naye hakikisha shogangu wayamaliza yote, usibakishe hata moja. Sawa. Kwani kuna nini udugu wangu? Basi nitonye hata kidogo na wewe. We. Aya, poa. Hamna shida. Mimi niko huku kwa Dasomo kanisa tangu asubuhi, namsaidia saidia usafi nini, kufua fua nguo, si wajua tena. Haya basi baadaye. Aya, itakapokuwa utaniambia. Aya, bye.
Alafu mganga, unajua mimi nina stress na yule mke mwenzangu. Yule mke mwenzangu sio mchawi, maana kila anachokifanya mwenzangu ndio kwanza anajua. Yaani nilipolala mimi naye kaamka huko huko. Yaani nashindwa hata kumuelewa yule mke mwenzangu.
Sasa kuna dawa mimi nitaka nikupe. Hiyo dawa nitakayokupa sharti lake ndogo lakini kubwa. Nataka nikuulize kwanza. Leo nzamu huyu nzamu ye.
Leo zamu yake.
Leo zamu yake? Sasa kama leo zamu yake ndo pazuri hapo. Ndo mpatakapo. Kwa sababu huwezi fitinisha kitu ikiwa kimbali. Kikiwa karibu ndo akipata zaidi. Shanitambua? Sasa ngoja nikupe hiyo dawa. Shika hii. Ushaiona hiyo? Unajua kazi hiyo?
Hapana.
Sasa hiyo kama leo zamuye. Hiyo nataka kujipake hiyo mwili nzima. Usisikilize harufu ni nzuri ni mbaya, wewe jipake. Ushatambua? Ukishajipaka wewe kuwa wa mwanzo kupanda chumbani kule. Ingia kitandani utulie. Sharti lake ni hili. Kila atakayekuja hata usisemeshe, na akikusemesha usizungumze mpaka asubuhi. Lakini usiku huo huo utaona atakapovamiana, utasema majibu pori ya gombania nyama. Yatapigana hayo. Wewe mwenyewe utafurahi, lakini usiyecheka. Utulie tuli kama sie. Shanitambua?
Ndio.
Ehe, usizungumze na mtu hata akikwambia shikamo. Jifanye kama wakoroma hasa msiki. Hayo ndo masharti ye. Ukimaliza hayo tu basi ashakwisha hayo. Watakija kila mtu kivyake, kila mtu na maisha yake. Wataachana, utabaki peke yako.
Na hapo ndo unapopataka mimi. Kwani wakipigana ndo nitapochukua ushuka wangu nikajifunika kuanzia nchani Mpaka kwenye utosi. Hapo ndo napopataka mganga, nataka wapigane wale mpaka tuane damu.
Ehe.
Sitomkanya hata mtu mmoja.
Ehe, usiseme lolote.
Nilivyompenda. Hey.
Usiseme lolote.
Sitosema mganga, yaani hivyo ulivyoniambia yote nimeweka hapa. Hii leo naenda jipaka, sitosikiza harufu wala nini mganga. Yaani leo ndajipaka, yaani kiingia kiza tu ninajipaka. Nikishakula nikimaliza kitandani, siongei na mtu hata mmoja. Siongei na fedhuli hata huyo mmoja, ndaanza kulala na watu wakipigana mganga.
Hata haya.
Na wapigana mpaka uane.
Hiyo ndo kazi ye. Hiyo kazi yake kugombanisha tu, kupiganisha watu. Hiyo ndo kazi yetu hiyo. Sasa wewe fanya hivyo, ukishamaliza hivyo tu wewe mwenyewe utanipa majibu.
Sawa. Maana mganga ninavyokuambia, mara ya kwanza nilienda kwa mganga mwingineo huko Pongwe. Nilivyofika yule mganga akanipa nazi. Nikaenda nikaibanja nazi, nimeibanja kizingitini. Cha ajabu, huyo mke mwenzangu kaichukua kaitafuna na nyingine kaidondoa dondoa, sijui mwenyewe anapikia mchuzi, sijui anaendelea kuitafuna. Yaani nashindwa tu kumuelewa, na ndio maana leo nimekuja hapa kwako. Naomba wewe ni ya kweli, maana mimi nimechoka kula hela zangu. Yaani kiufupi nimechoka kula hela zangu na nyinyi waganga. Na ndio maana hapa nilipoelekezwa na shoga yangu, nimekuja mbio mbio. Kwa sababu gani? Nipate tiba muhimu ya kweli. Sasa kama ni kweli mganga, na zawadi yako, nataka hii dawa leo naenda ipaka, yaani sitosikiza harufu. Sitosikiza harufu kabisa. Ili mradi yangu yaniendee.
Haya. Wewe fanya hilo, utakuja niambia.
Haya mganga. Basi acha mimi niende.
Aha. Haya, uendavyo.
Ndugu wangu za huko, maana niko na keka zangu na cheki wifi sasa hivi, basi nasumbua hatari, age go lakini bado age come.
Yaani dada nilokuja nayo hapa. Mwanaidi cha upepo amenipigia simu. Nikaona la sikae nije nikupe hii taarifa. Amekatazwa na mume wake kuhusu lile jambo letu.
Ah, ndugu yangu za huko.
Uko salama dada.
Ah, ulivyopendeza ndugu yangu, ulivyonenepa, ngoja tu kuvunje iko na ndugu yangu, asije akakupa husda bure ukashindwa kurudi ulipotoka. Nimekumisi wewe ndugu yangu. Hey. Sipati picha. Ah, za huko ukaenda kufunguka hivyo.
Dada, maisha hapa.
Dubai hiyo.
Dubai. Nimependeza Dubai kwa moto.
Haya unajipia gani?
Dadangu mimi huku bwana, ujio wangu hapa. Kwa dhumuni langu lile tuliloongea WhatsApp.
Bado unalo ndugu.
Ninalo dada, nitapambana nalo. Sasa dhumuni langu mpaka kufika hapa dadangu kwako. Nahitaji wewe ndio uwe kungu.
Haya, mchumba unaye?
Mchumba naye na tushaweka taratibu zote za ndoa. Yaani hapa ni dhumuni kubwa ilikuwa limebaki kwako. Ndio maana nilipotoka Dubai beki ya kwanza kwako. Na
Hey! Ngoja kwanza nitoe kijiwigi. Lakini acha nikae hivi vizuri ili na mimi kuchambulie mambo. Sijikoseaga kwenye hilo swala. Kungwi umepata. Lakini kwa sababu wewe ni mdogo wangu, mimi nina wale wali wangu ambao mwenyewe nishawafunda wako vizuri, ni balaa ndugu wangu. Nakupa huyu.
Moja.
Mimi bado dada yako, siwezi kukuweka ndani.
Mimi mwenyewe nashukuru, ndio maana nimekuja kwako leo.
Ila sasa usije ukachanganyikiwa na mambo ya ndani. Wasambaa nakwambia kibatifu mchuma. Mimi Msambaa uji. Upo. Kwa nachotaka kukwambia hapa, sio yule kungu akakupa akakuweka ndani akakufunda akakutia misio kila kitu ukalainisha ndoa.
Hapana, siwezi.
Baba utulize kilaka.
Naelewa.
Na kuomba. Ho, na wajua mshekwa ndani mkitoka mshawiva.
Siwezi kuahirisha ndoa, tarehe nilizopanga nimepanga.
Ho, mimi nakwambia.
Yaani hapa nikiondoka naondoka na mke wangu Dubai moja kwa moja.
Ah, ubaya hamna vikasikazi bwana.
Sina mambo ya kupotea.
Tumechoka.
Dubai huko vikazi kazi za kujuana. Unajua mji wa watu.
Kufagia fagia baba, tuondoke na huku kungu kila siku paka mapigo shughuli za watu, ajira hatuna.
Usijali, nikifika Dubai lazima nikutafutia kati ajira kidogo kidogo.
Haya. Ile cha kuchamba, wazungu sio kuchamba. Mimi kuchamba. Na don't care, na utajua mwenyewe.
Sasa kule Waarabu tupu dadangu.
Kwanza ndio vizuri. Watajua wala unaambia nishachoka hizi kazi. Nishachika mwaka wa tatu. Lakini naletwa wali na wafunda. Simeelewa vizuri. Sasa mimi nitafute kijikazi kwa talanta.
Nikawa mchambaji wa dunia, shachoka. Waarabu najua hawajui kuchamba. Mimi tena kuwachambia naye kufumania mume na mimi nipeleke kangodishe. Sijui ni euro hizo za Kimarekani hela zao.
Alafu mbona nyumbani leo shemeji hapa simuoni? Unajua mimi nishazoea kama hapa nikijaga dada yangu namkuta shemeji.
Mwanzo nishachika siku nyingi. Kwenye ndoa tuesie.
Ah, dada kweli. Jamani dadangu ya kweli hayo.
Kwani ndoa ni kipaji changu? Ndoa tatu.
Ah.
Na bwata huyu.
Kweli dada.
Wewe ngoja tu swala lako mimi nitalishughulikia mdogo wangu, lakini la mimi za ndoa sahau.
Sasa nimekuja. Maana naona siku zinazidi kusogea. Vipi lile swala langu umefikiaje?
Maana mambo ya kalenda. Kwanza umeona chombo hicho?
Nimemuona. Mimi mwenyewe kwanza nimefika hapo leo.
Umeona mtoto? Ah, wewe tulia, wewe jishikilie. Sijamaliza ushakimbilia. Ala. Sasa nimeshaongea na hawa wali wangu.
Sawa.
Sasa mimi dada yako siwezi kukuweka ndani.
Sawa.
Kwa hiyo ninao kwa kikundi cha wali wangu kama unavyomuona, afu kuna mwenzie anaitwa Mwanaidi cha Upepo.
Sawa.
Kwa hiyo nilishakaa nao nikaongea nao kuhusu swala lako, wewe ondoa shaka. Shughuli ninayo na ninatamba nayo.
Sawa.
Upo udugu?
Nipo dada.
Umemwona mwali?
Nimemwona.
Ila sio wako ndugu wangu.
Dada, kwani usinipe mimi huo ndo akawa mwisho?
Wewe jishikilie.
Dada, mwali mwenyewe si unamuona huko. Kwanza mtoto mashallah.
Ushaanza payo. Wewe mtoto usungwa.
Bwana dada sio hivyo.
Kile unachokiona. Mwali wa juzi wako. Yule aliyepita siku ile pia wako. Huyu ni wa Mwanaidi cha Upepo.
Lakini dada, huo si ndo wa mwisho. Afu mwali mwenyewe mashallah sasa.
Miraba ishakuchanganya kama una mwiko, cheki unavyojichekesha. Kaka kuna saba saba. Wewe mtoto vipi?
Ah, basi nalishe.
Nisikilize.
Ndio.
Swala mimi ninalo na ninatamba nalo. Huyu ishamwagiza kwa Mwanaidi cha Upepo, hilo swala limeisha.
Sawa. Sawa.
Ukitoa miguu yako hapo kanitie shoga yako. Yeye ni mkabidhi mwali. Usionyeshe macho yako kama mwali kana mgonjwa.
Jamani dada, nimekuelewa.
Na nataka unielewe maana wale wako na wagonjwa wanazimiaga hapo hapo. Ndio mambo hayaachi.
Sasa mimi dada hapa nimekuelewa, lakini sawa. Kuna duka moja pale chini pale kwa wakala, nitaenda kuacha pale 80,000. Ila katika 80,000 nitawacha utampa 30,000. Afu mengine ataendelea. Mimi naenda dada.
Aya.
Mbaki salama.
Aya.
Sawa, karibu eh.
Haya, usijali.
Haya.
Haina shaka. Baki salama.
Sawa.
Haya.
We. Wacheka na mziona?
Dada, yule mwali ungenipa mimi tu ningemaliza habari zote. Oh, mimi nakwambia yule angekuwa ni wa mwisho alafu ndo basi tena.
Kitukuu cha mji ukaona mwiko.
Kwani nyinyi matu riziki zangu babu wewe mwenyewe kanikubali.
Wanifahamu siku juma leo aliachika juzi.
Sawa, lakini si ndio hivyo sasa niachie nimalize habari mimi.
Mwache mwenzako naye asafishe nyota. Atalai kamnyokea.
Dada 80,000 hiyo ya hapa hapa.
Wewe uko atakaje? Na mbona ukashindikana kwenye ndoa yako? Wewe na jicho hilo. Bwana kama jicho pepo la nafuu shoga.
Lakini dada, unanipa wewe ndio ukinipa mimi ndio ni wa mwisho, yani fati ya madaraka sitaki tena wale huo.
Wataka kuonyesha mambo yako tu na yote uonyeshe mizungu yako saba ili asioe.
Hey.
Hey, anakuchekesha mwenyewe na akakufurahisha. Mimi hapa siendi kokote, sitoki ndako kachukua hiyo shilingi 80,000 je tugawane hapa angalie vyangu mimi nijitulize.
Hello. Hayo ndo maneno dada.
Kanta. Nikija hapa na chambo kila siku. Tulia huko. Nenda mimi kachukulie vitu vyangu nijishushie chukua chako sasa uje mimi ndo nigawe sio wewe.
Hey, ushabadilika tena. Mwamba kaigawa hela pasu kwa pasu, wa nini tena?
Mimi na wewe anajua nani?
Basi da somo nisamehe.
Aya, funga bakuli lako.
Sawa dada.
Tena na ushone. Nashindwa hata kusema neno maana nishaishiwa pozi.
Ndio hivyo dada. Haya, je, tunafanyaje?
Wewe unataka nifanyeje hapo?
Oh. Dada sikiza nikwambie, ile riziki ni ya kwangu kabisa.
Hai.
Yule mwari ni wa kwangu. Haya, mwanadicho pepo ameshakataa, utampa nani? Ni bora unipe mimi, niji mwage mwage. Umeona sasa kama riziki imeniangukia mimi?
Na ndio maana siku ukatoka na dua zako hapo ukaenda kuoga maji ni makopo saba uko kwa nanuia. Riziki yako wewe.
Hey, dada mimi nimekwambia, huyu mwari ni wa kwangu. Niache nijimwage mwage naye, nimsinge mkaka yule mpaka basi, eh? Riziki yangu bwana, umeona sasa.
Mimi kama somo wake yule ni mwali wangu. Nilimweka mwenyewe ndani, narudia tena. Mimi kama somo wake nilimweka mwenyewe ndani, nikaletwa na mama yake. Mtu alimkuta bado mzima yule. Umeelewa vizuri eh? Nikamtafutia manyakanga wenzangu, makungi, masomo yote niliopiga nao mimi misamba. Umenielewa eh? Sasa basi, nitatoa mguu wangu hapa penengo penengo mpaka huko kwaliko. Na dua zako.
Toka juzi naona. Sijui ingia chooni waoga maji ya makopo 7 unanuia umpate yule bwana. Mimi nakujua kilanga chako sasa kishakusimama mtoto wa kike. Na vimacho vyako hivyo ushaanza kummind yule baba wa watu.
Ah dada, wasema kipole pole. Ni kweli mwenzangu. Kwa mfano dada wewe mwenyewe muangalie yule mkaka jinsi alivyo. Alafu isitoshe mtu anapoenda shamba, anapoenda kulima, akikuta kuni lazima abebe.
Kwa kunia mwenzio au?
Dada jamani, ina maana huyo mke anataka kumuoa atakawe peke yake? Eh? Kama mitume au kama Mungu, yani aule peke yake peke yake tu.
Riziki ya mtu bado ilalia mlango wazi mdogo wangu.
Lakini dada, pengine hiyo kuni ambayo kwa unaisemea hapa ndio ingekuwa chuo changu cha 4 hapo mwenyewe nishafunga milango kabisa.
Ndio maana shughuli itaka iwe yako.
Yaani dada wewe tafuta marefu tu. Ungenipa mimi mwali Hayo ungenipa mimi habari zingeisha.
Hayo mapana kwa? Wewe mimi nikupe mwali wangu wewe kama sikujui wewe. Macho kupe kupe wewe.
Haya dada,
Mimi sibishani na wewe kiwembe. Asili mmoja.
Hakuna shida, lakini yani hiyo siku ukiniambia mdogo wangu ale bwana hilo.
Hapo kuna ndoa tena hiyo.
Huyo mke pia naona atamsahau. Maana nitamaliza kila kitu. Yaani dada, hiyo kama ni maulidi mlango wa mwisho. Alijana tu watu wanainua, sadu lima habari imeisha.
Ah, mtoto unaeti alijana watu wananua sadu lima. Huoni hata haya macho akakuka penengu penengu nyo. Kuitamka kwenyewe kushinda. Watu wanainua nini matanga au? Ah, mwana mbaya wewe asili. Hata la ngoja sasa hivi nitoke niende huko naweza tukaelewana kuliko kuongea na wewe.
Kwa sasa mimi sikusindikize tena kwa maidi.
Uenda wapi?
Si tuende ukifika uenda kumwambia.
Ukafanye nini?
Basi Kwangu.
kama alishakushinda. Nenda kwako ulikuachika mzangu na mega letu hili.
Hata tunaweza tu basi.
Na mziona?
Kwa mimi ndio zangu mimi
Ah, wewe tangulia umenikuta nyumbani kwangu babu, wewe tangulia niachane.
Basi sawa nda zangu, lakini dada ni hivi nisikilize. Akikataa tena mumewe, niletee mimi hapa bwana nifanyie habari zangu za kung'aa kama unavyonijua nitajimwaga mwagaje mimi jamani hapo mtaani.
Hey. Chako cha penseli hicho. Ah. Mlikuja wengi kwenye shughuli nikatoka peke yangu. Talaka nikapoa ngija ngija nikaja nazo hapa nikaanzia sema cha usomo. Do. Cha kunichanganya kichwa mimi nitaenda mwenyewe. Udugu wangu. Nendaga huko mimi niachage hapo. Shanivuruga, shajinadi mwenyewe, shajiashua, shajipararua. Hey, jamani nimeumbuka mtume. Kanifua nguo.
Huwezi amini ndugu yangu, yaani sisi tunapitia mengi kazini. Kama mfano leo nimerudi nimechoka.
Pole mume wangu.
Asante. Yaani situation ambayo imenikuta leo kazini, nilitani hata ingekuwa wanawake sita wasingeweza. Ona kama kuna mtu anagonga.
Nani?
Miche upepo.
Ingia.
Mume wangu Bishufaa, samahani kwa kuingilia kwenye habari zenu. Mume wangu, nimelala kule najisikia vibaya, homa si homa, baridi sio baridi, pressure sio pressure. Yaani najisikia vibaya, isitoshe pia naogopa kulala peke yangu kwa hii hali iliyonijia mume wangu. Naomba nilale hapa na nyinyi.
Hiyo hali imekuanza saa ngapi?
Imenianza sasa hivi mume wangu.
Unaumwa wewe?
Naumwa mume wangu, hebu niangalie. Naumwa mimi niko hivi kweli cha upepo. Naumwa mume wangu.
Sawa. Mke wangu Bishufaa.
Abe mume wangu.
Nafikiri mwenzako umemsikia.
Nimemsikia.
Lakini katika hili mimi sina kauli yoyote. Natambua hii ni zamu yako. Sijajua hili jambo tunalifanyaje.
Amna mume wangu. Mimi nitaondoka, nitamwacha yeye alale hapa kwa sababu ameshasema hajisikii vizuri. Kwa hiyo mimi nitaenda kulala huko. Yeye atalala hapa.
Hapana Bishufaa. Ni hali tu imenijia. Kwa nini uondoke na kati hii ni zamu yako? Ni muda tu, hali ikiondoka nitarudi unapolala.
Tulaleni wote, mimi sina neno mume wangu.
Yaani sote tulale hapa kitanda kimoja?
Ndio mume wangu, mimi sina shida mume wangu. Hivi ninavyojisikia mimi nitafanya nini mume wangu?
Unasemaje?
Basi sawa. Wewe lala.
Karibu mama.
Asante.
Mume wangu.
Na mke wangu.
Naomba nikuulize mume wangu.
Uliza chochote unachojisikia mke wangu.
Mume wangu, hivi katika mwili wangu umenipendea nini?
Ni vingi sana nilivyovipenda kwenye mwili wako. Kwanza nianze na macho yako. Jicho lako mviringo lililopooza, misili iliyopigwa stroke. Ni tiba tosha ya madhila ya nafsi yangu pindi liniangalia hapo.
Kweli mume wangu.
Naam. Halafu sasa vilipsi chipsi ulivyotunukiwa na Mungu vikinikisi shavuni, haki lillahi, najiona tajiri wa mahaba kumshinda Kaisi wa kisa cha Majununi Laila. Na tena mke wangu, una umbo basmati, mwili laini mithili ya kaimati. Wallahi kama ni nyama, utamu wake ni nondo kwenye mishkaki. Hapo kwenye ngozi sasa mama, una ngozi nyororo kama shawarma au pizza. Sio ngumu kama chapati.
Asante mume wangu.
Na nimalizie hili ndo kubwa zaidi mke wangu, kushinda yote. Wallahi mke wangu, umejaliwa hekima, umejaliwa busara, umejaliwa ustamilivu. Wallahi hiki ndo tulizo la moyo wangu. Wanawake wengi wanafeli.
Hivi nyinyi hapo nyuma
Kapona.
mwaletea upumbavu eh? Kuingia mimi tu kuna hichi kitanda, chapati, maharage, sambusa zimekuja hapa kitandani, si ndio? Mbona muda wote alikuwa muongezi habari zenu? Nisikizeni niwaambie, msinifanye mimi juha. Mimi nimekuja vizuri jamani, najisikia vibaya. Kama alikuwa hamtaki mimi nikae kwenye hichi chumba chenu, kwa nini mlinikaribisha? Si mngeniambia tu nikalale kule kule. Kuingia mimi tu sifa zikaanza humu ndani, si ndio eh? Sikiza binti, nitakupiga mpaka mume wako ashangae.
Kapona.
Nitakuumiza.
Hebu bwana.
Bwana nini tena asishingue, nitamvunja mishipa ya shingo saa hizi mimi. Kwa hiyo kuja mimi tu ndio mwanza kushauka shauku hapa kitandani eh?
Hebu tulia bwana, hebu unajua fanya adabu, sawa eh?
Sikiza wewe binti, nitakuchanganya na ukuta, nitakupiga mishipa ya shingo.
Hebu fanya adabu, sawa eh? Sasa unapaza sauti unawapa faida majirani, si ndio? Wewe si mgonjwa wewe?
Ndio ni mgonjwa, kama alikuwa hamtaki mimi nikae kwenye chumba chenu.
Sasa ugonjwa gani hali hiyo? Wewe umesema unaumwa pressure gani ya hali hiyo? Kama ni mgonjwa wa pressure, si tayari ushapewa ruhusa wewe? Au tayari ushakufa wewe? Pressure kweli, mgonjwa wa pressure umechangamka namna hiyo? Sasa fanya adabu. Sawa eh?
Kuja mimi tu ndo mwanza kufanya sifa sifa, mambo ovyo ovyo. Nisikizeni niwaambie. Huyu mke wako nitampiga, nitampindisha mishipa ya shingo ya Mungu mengi ya kuku mayai, nitamuumiza.
Hebu fanya adabu bana.
Maana naona mtaka munipande kichwani.
Unajua wewe tuheshimiane. Hebu tuheshimiane bana. Unajua wewe utarudi huko huko ulipokuwa umelala huko.
Mume wangu.
Vipi bwana huyu anakosa adabu namna hii?
Basi. Mume wangu, achana naye.
Na mimi nilijua tu haumwi huyu.
Hem, tulale bwana usiku.
Hivi vyote ni visa tu anavyovifanya hivi. Jinga tu bana. Mgonjwa gani? Mgonjwa gani? Mgonjwa wa hali hii.
Achana naye mume wangu.
Sangekuwa kashapewa ruhusa sasa huko.
Usiku tulale.
Naam, salamu alaikum. Ah, kwema ndugu yangu za huko. Ah, za siku mbili tatu. Ah, huko nashukuru Mungu bwana salama, sijui wewe tu naona kidogo tumepotezana.
Afrika tu za hapa na pale ndugu yangu. Ah, sawa. Ah, hapana ndugu yangu, ni mambo tu hapa na pale, ndio maana kidogo nimekuadimu kama hivyo. Kuhusu swala ndugu yangu wewe usiwaze. Ni kweli bwana shemeji, lakini tunajua na nyinyi wanandoa. Kwa mambo kama vitu kama hivyo, scenario kama hizo zikitokea, toka tujiongeze. Kwa nilihofia kukuambia kama hivyo moja kwa moja, sababu tunajua kwenye ndoa tuna mambo mengi. Sije nikavunjia ndoa yenu, nikaja nikaonekana kidogo labda mimi ndio chanzo nini. Ilitokea kama hivyo ilivyotokea, lakini sasa sikuweza kukuambia haraka kiasi hivyo kwa sababu mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Kwa sikutegemea kama urafiki wetu, yaani sikutarajia kama urafiki wetu utakuja kufa kidesign hiyo. Usijali ndugu yangu, mimi nimekusamehe. Na sio wewe tu, hata mkeo pia nimemsamehe. Ni kweli kweli, Mungu shahidi. Basi inshallah tuombe Mungu nitakuja kutembelea ndugu yangu, usijali. Sawa.
Vipi vipi dogo, umefikia wapi zoezi langu?
Zoezi lako liko vizuri mpaka dakika hii. Uzuri zaidi niliongea na mfanyakazi mwenzangu anaitwa Harun.
Ndio.
Anahusika na masuala haya ya kupamba maharusi.
Ndio.
Nimefikisha jambo lako na amesema atalisimamia vizuri.
Ndio.
Tena atalisimamia bure kabisa.
Ah,
Ndio.
da. Basi mimi niseme ishara kwa sababu na tena niseme asante kwa sababu najua mdogo wangu unavyoishi na watu huko ulimwengu, kama hivi mambo yanakwenda sawa.
Ondoa shaka kabisa.
Basi vipi kuhusu mambo mengine ya msosi? Unajua watu lazima wapate riziki, chochote kitu nini.
Mimi mpaka sasa programu zote ziko sawa. Mambo yote nimeyasimamia vizuri, yani hapa ni kumwomba Mungu tu siku ifike salama, tufanye jambo letu tuondoke.
Ndio. Ndio. Mimi kwanza nishukuru kwa hilo, niseme asante mdogo wangu kunipambania kama mimi ninavyokupambania kule nikiwa Dubai kwa mambo yangu madogo madogo, mdogo wangu hichi hichi kama hivi, nyumba kali kama hivi mdogo wangu, so mambo yanaenda.
Sawa sawa. Wala usijali ndugu yangu. Yaani hapa
Kuna sehemu ambapo kuna changamoto labda ya kifedha, unahitaji msaada, usafiri,
hayo mengine yote kwanza niachie mimi na kila kitu nakisimamia vizuri na kitakuwa sawa kabisa. Wewe ondoa shaka yani.
basi haina shida. Kama ni hivyo basi sawa. Kama kutakuwa na kuna sehemu kunahitaji support, nipo.
Ndio. Hamna neno kaka, tuko pamoja.
Haya basi, mimi nitakuwa ndani napumzika kidogo, wewe endelea na pilika pilika, haina shida.
Hamna neno.
Kama kuna wageni wangu watakuja, basi utawapokea, usijali.
Sawa kaka, baki salama.
Haya.
Kwa hiyo huyu mwanamke mimi ananitafuta nini hasa?
Mwanamke gani mume wangu?
Kitu gani nakitafuta kwangu huyu? Kitu gani labda mimi sijajua mpaka sasa natafuta nini labda?
Mwanamke gani mume wangu?
Sio dada yako Mwanaidi huyu.
Dada Mwanaidi amefanya nini tena?
Yaani ni mtu wa kunifedhehesha mimi. Anifanyia nadhalilika mbele za watu kweli.
Amekudhalilisha. Amekudhalilisha vipi?
Nenda kuingia aibu mimi nadhalilika mbele za watu ambao watu naheshimiana nao. Watu ofisini wote leo wameniona mimi boga kabisa. Naonekana sina maana, naonekana nimemruhusu mwanamke aende akafanya mambo ya kijinga kabisa.
Haya, kakufanyaje?
Mimi si nimekuwa hapa naenda kwa harusini mke wangu.
Ndio.
Yaani huwezi amini aibu niliyoikuta huko. Yaani hapa nafikiria hata nikienda kazini hii sura yangu naiweka wapi? Nimeingia aibu mimi leo. Sijui sura yangu naiweka wapi.
Aibu gani yote?
Mimi nimefika pale harusini. Nia na madhumuni kwenda kumsimamia yule kijana. Na ofisini mimi ndo nimeteuliwa kuwa kama ni Ni msimamizi wake. Lakini huwezi amini, nimefika pale nimemkuta Mwanaidi ndio kungwi anamsinga yule kijana.
Subhanallah. Kungwi?
Kwa macho yangu hivi naona Mwanaidi ndio kungwi.
Si ulimkataza kwamba asiende yule?
Mwenyewe nimemkataza hapa. Sasa yeye ni mwanamke, yeye anafanya mamlaka yake mwenyewe. Mwanamke gani ambaye hajui kukatazika na mume? Mwanamke gani huyu? Sasa mimi nisemeje jamani? Ukimkataza hili yeye anafanya hili, nikimkataza hili anafanya hili. Hapa kitanda hiki nimemkataza hapa kwamba marufuku kwenda kwenye hiyo harusi. Lakini huwezi amini, nimepata aibu kubwa sana. Nimefedheheka mbele za watu ambao tunaheshimiana nao pale ofisini. Mimi sura yangu naiweka wapi mimi?
Basi
Yaani huko nifedhehesha yule mwanamke.
basi mume wangu, punguza jazba.
Yaani mimi naingia aibu. Harusi pia nimeiona chungu kabisa, mimi nimeondoka pale. Sikuweza hata kushiriki kwa aibu aliyonipa. Si ujinga huu. Sasa unaweza kumtetea katika jambo kama hili? Unaweza kumtetea kweli? Unaweza kumtetea katika hili? Wewe una huruma sana. Si una huruma sana. Mumeo anafedheheshwa mbele za watu. Aibu yangu mimi ni aibu yako mke wangu. Mimi nikifedheheka na wewe unafedheheka mke wangu. Mimi huyu sioni sababu ya kuendelea kuwa naye. Wallahi sioni sababu ya kuendelea kuwa naye. Ni bora nimwache tu.
Mume wangu,
Ni bora nimwache akafanya mamlaka yake mwenyewe, si anajipangia bwana.
usifikie huko. Mambo tu mbona anaongeleka.
Sasa mimi ndani sikufiche mke wangu. Mpaka hapa nilipofikia, Mwanaidi mimi amenitoka rohoni kabisa.
Mume wangu.
Wallahi wa billahi naapa. Tusifike mbali, mimi bora nimpe talaka yake ende kwao akafanya mamlaka yake mwenyewe, akajiamulie mambo yake ya kufanya, kwa sababu mimi si mume kwake.
Mume wangu.
Mimi si mume. Mimi nina umume gani sasa kwake? Jambo nikimwambia leo, leo leo analifanya, ukimkataza hivi anafanya hivi, mimi nitakuwa ni mume. Nikashinda wewe mwanamke. Yaani nikashinda kabisa. Mimi siwezi kuendelea kuwa naye.
Mume wangu.
Siwezi kuendelea kuwa naye kabisa kabisa kabisa.
Mume wangu.
Mwanamke gani amiliki?
Basi usifikie huko, basi babangu. Achana na hivyo.
Mwanamke gani amiliki? Jambo tunazungumza leo leo, jambo leo leo amesahau uwe mbuzi au mtu.
Yanaongeleka mume wangu. Basi. Basi. Basi.
Unajua ninavyodhalilika mimi ndio unadhalilika wewe. Aibu nikiipata mimi ndio unaipata wewe mke wangu. Kwani wewe hufanyi mambo kama hayo?
Basi mume wangu.
Kwa nini wewe nikikwambia unanitii mke wangu? Yeye ni nani asinitii?
Basi mume wangu, punguza jazba.
حبيبتي قلبي حيوني، أحبك ليس كفاني. حبيبتي قلبي حيوني، أحبك ليس كفاني. حبيبتي قلبي حيوني،
Hello. Salamu alaikum mume wangu.
ليس كفاني.
Namshukuru Mungu, sio wewe uko kazini. Tunamshukuru Mungu. Ila mume wangu ndo umemwambia dada aondoke leo. Sawa mume wangu, lakini mimi hicho kitendo sijafurahishwa nacho hata kidogo. Yaani mimi sijakipenda. Si mngezungumza tu akaisha mume wangu. Sawa, ila mume wangu kama unavyojua, mimi siwezi kumwambia udada afungashe hapa na aondoke kwa sababu wewe mwenyewe unajua Diamond ni mtu wa aina gani na unamjua ukorofi wake. Kwa hiyo mimi nitakapomwambia hapa aondoke, sija akaniambia bure kwamba nimemfukuza au nimekwambia wewe umfukuze. Mimi hata siwezi mume wangu. Ndiyo. Hapana, simuogopi. Lakini sasa mimi sitaki tu ile tabu. Kwa hiyo mume wangu, wewe mpigie simu muongee wenyewe, umwambie kama afungashe au vipi. Mimi hata siwezi. Bwana mume wangu mwenyewe unanijua damu yangu mwenyewe ya kunguni. Leo hii nimwambie aondoke hapa. Sina tafuta matatizo mimi. Unampigia. Aya sawa. Aya bye mume wangu eh. Aya baadaye. Aya.
Dada, hivi habari za kimji unazo?
Haya niambie. Mimi nina habari gani? Mimi nishaanza kujifungia sasa hivi.
Kwa ina maana Mwanaidi Chaupepo karudi kwao.
Wewe nikakwambia.
Dada wewe ziko tele mtaani, amerudishwa kwao tongoni. Eti kwa sababu tu yule mume wake alimfuma alivyoona mkewe anamsinga yule bwana.
Hao ndio unawajua.
Sasa mengine ni yapi? Si mwari wako ule, ina maana haja kwambia.
Naanzaje kujua mambo ya habari ya mjini sasa hivi nishaanza kujifungia ndani? Hizi aibu wewe uone za kuachika kila siku mtu mzima mimi. Wewe limekufurahisha?
Hapana, mimi nimesikia tu kwa sababu wewe ni kungwi mkubwa nikaona je nikwambie, alafu mimi nikajua yeye kakwambia.
Ananiambia nani mimi habari za mjini sasa hivi sizitaki, mimi nishachoka.
Oh. Basi kaachika. Kapewa virago vyake tongoni. Ina maana wewe dasoma hata hujui.
Yaani mimi umbea wangu wote sasa hivi na payo langu lote umbea wote nilionao hapo ulimwenguni lakini sijalisikia.
Oh. Basi habari ndio. Lakini dada nisikilize.
Haya sasa.
Kuna jambo hapa nataka nikwambie. Lakini nataka uni
Friji langu la gandisho kwa pesa yangu sio mbovu.
Sawa. Amina Nyadundo si unamkumbuka?
Nampata vyema.
Sasa Amina mimi nimempeleka kwa yule mganga yule.
Twasidi wewe.
Mkojani. Ameenda kumroga mwenzie ili aachike kwa wivu wake tu. Yaani itakuwa amehangaika kwenda kumwachisha mwenzie ndoa yake kwa sababu yule ana wivu kama nini. Sasa itakuwa kuna vitu amevifanya mwenzie ameachika sasa hivi amerudishwa kwao.
Wewe umalizika. Wewe nisikilize. Kitunguu kisikuacha kati ni mtoto wa kike jikoni kuna kuhusu. Kama dua ikuhusu kama mbali na chotezo. Mpigie Mwanaidi Chaupepo. Umwambie kila kitu.
Dada mimi nikimpigia Mwanaidi Chaupepo sitakuwa hata mimi ni umbea huo nitakuja kusutwa.
Dua kipindi inasoma mnachangia kutia ubani msimu ilikuwa pote.
Dada bwana hapana.
Shoga. Toka muda nilishakwambiaga dua haikuhusu kama mbali na chotezo. Dua ilikuhusu ukawa unaendelea kutia ubani muendelee kufukizana. Mpigie Mwanaidi Chaupepo sasa hivi. Wewe ni wa kusutwa? Mimi nitalimaliza.
Sasa dada nikimpigia nitamwambiaje mimi?
Utakachomwambia hicho mlichokuwa mnachangia wote kwenye hiyo dua yenu. Mimi naye hapa mtandao tushaonekana tuna nuksi za kuachika. Sasa umbea wako ndio kupelekea yote akakukuta. Chukua simu mpigie shoga yako.
Dada mimi naogopa kusutwa bwana.
Wewe ogopa kusutwa, mimi nipo. Kubwa la maadui nipo. Mimi tu ni chakalaboti, waganga lujamuna. Sishindwagi na jambo. Chukua simu, pigie mwenzio. Nimemaliza.
Da Mwanaidi huyo. Nishaiona sinkuja Mwanaidi Chaupepo. Ndo jina lo. Basi shangia hiyo. Ndo wasiwasi kama. Sasa wewe huniamini mie? Ehe, wewe watakiwa wewe uniamini. Kwa sababu ukiniamini wewe mambo yote yatakwenda sawa. Hayo huyo kuhusu huyo uko wewe huyo uko mimi nitamfanyia kazi na huyu pia nitamfanyia kazi. Ehe, hivyo. Aha. Hilo ondoa shaka. Hilo ondoa shaka, ondoa shaka kabisa kwa sababu mie naletwa sasa mfanye kazi. Na mimi nataka mfanye kazi. Hakuna mtu ambaye atakifanya kazi. Ukifanya kazi ndio wapata pesa.
Ehe. Hayo mio ndio mambo yangu, hii ndiyo kazi yangu. Anayetaka kumfanyia mtu kichaa nimpige ukichaa, anayetaka hiki nimpe hiki, anayetaka pesa nimpe pesa. Ehe. Wewe ndo wasiwasi sasa. Hilo jambo lishakwisha. Sasa hii kazi yako hii, hii kazi yako hii, hii nyepesi, tena nyepesi sana. Kuifanya leo naweza, lakini ngoja kidogo. Ehe, kwa sababu kuna vitu nitaka nikavichukue huko, nchume nchume miti yangu, nikachukua vitu vyangu, alafu nkija nkichanganya, nikimpiga mkombora hilo, ataende wapi? Akatibiwe ni nganga gani hawi? Ehe. Wajua kuna waganga wengine wakufanyia dawa kesho uje, lakini mie nakufanyia dawa itimie, ili kesho ukija uje na tatizo jingine si lile lile. Sawa, kama nivyo mie hasa ni razi. Ehe, wewe ndo wasiwasi sasa. Hilo jambo lishakwisha. Haya haya, basi baadaye. Wanawake sana mitihani hawa. Haya, huyu na yule si marafiki sasa. Huyu ataka nimharibie mwenzie ndoa, huyu ataka niteki cha mziwe. Lakini ukantuma pesa nyingi lakana 200,000 kasoro. Ngoja takapofanya hivyo potelea bondeni na ntia ukichaa huko akazurura huko mitaani. Nishapata pesa hii, nishindwa kufanya kazi kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya 200,000 kasoro huu 500,000. Tajijua wenyewe, wakigombana huko wakipatana atajua wenyewe. Mimi kazi ya kushida shaifanya. Ule nitaka mmoja niamini, mmoja pesa yake niamini bora, akija akinipa kazi yake kimwambia milioni atanipa. Ni ujinga mimi hapa. Ngoja.
Shoga yangu, shughuli ya leo ilikuwa pambe.
Na kwambia tumeweza kuichangamsha. Tumefanyaje shengesha? Yaani wenyewe wametukubali. Na wale wasema sare yao mbaya na rangi zao mbaya tutawaangalia. Leo alikuwa wapi?
Na ule ifi yako naye.
Mwenzangu.
Na kile kitumbo kilivyomsimama kama kichuguu cha mchwa.
Mtumbo wote ule mbele mbele ya nini?
Na ile mashavu alivyomshuka.
Kama mtu aliyokula tumbo ya ubuyu. Yaani ajionee hata imani.
Na kakako naye amempata wapi?
Mwenzangu hata mimi nijue.
Wewe naye vipi?
Kichwa feti.
Pole, itakuwa labda nile mdundo wa muziki.
Kichwa feti. Kichwa.
Vipi?
Kichwa kinaniuma.
Labda itakuwa mdundo wa muziki.
Hapana, kichwa kinaniuma sana.
Itakuwa ni ule muziki.
Sidhani, maana kinaniuma sana.
Itakuwa ni ule mdundo wa muziki.
Kichwa kinaniuma.
Wewe vipi?
Mwanangu, usilie. Mwanangu alie, usilie, babako aje. Mwanangu nyamaza.
Ndugu yangu, nimekuja na kuomba unisamehe kwa yote yaliyopita ndugu yangu. Najua sisi ni binadamu, hakuna aliyekamilika kwenye hii dunia zaidi ya Mungu peke yake. Mimi Mwanaidi na mapungufu mengi kwenye hii dunia. Nadhani wewe mwenyewe unafanya nini unayajua ndugu yangu. Cha kwanza kabla sijaongea mengi, nakuomba uniwie radhi ndugu yangu Bishufaa. Niwie radhi, mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni mkosefu, hakuna alokamilika ndugu yangu, narudi pale pale.
Niwe radhi kwa yote niliyokufanyia, kwa mambo yote niliyoyafanya juu yako mimi Bishufaa. Niwe radhi ndugu yangu. Muone Mungu na mtume wake ndugu yangu. Nina imani wewe una imani ulioshiba. Naomba unisikilize. Mimi juzi hapa nilipokuwa nafanya zile habari zangu, yule bwana hakufurahikia nazo. Kwa hiyo yule bwana mimi alinitimua. Nakuomba ndugu yangu, uongee na yule mwanamme anirudishe hapa kwenye hii nyumba, kwa sababu mume wangu ninavyomjua bila wewe si kitu, na ina imani wewe anakusikiliza. Na kuomba ndugu yangu unisikilize. Nimeondoka juzi tu hapa ndani, lakini huko nje jua ni kali. Najua kweli mimi nina mapungufu yangu, mimi nina tabu, lakini Bishufaa yote haya muone Mungu na mtume wake tuyasahau, tujenge ajao Bishufaa. Na kuomba, mimi ni mwanamke mwenzio tu, ni stiri, hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake Bishufaa. Haki ya Mungu nakuapia mimi ukiniombea msamaha nikiendelea kubaki kwenye nyumba, wallahi Bishufaa nabadilika. Muone Mungu na mtume wake, haki ya Mungu mimi cha upepo nabadilika ndugu yangu. Nachoomba Bishufaa, umfuate yule mwanamme, umwambie anisamee, amwambie nisamee, nibembeleze kwa mume wangu Bishufaa. Yalopita amepita, tujangeni yajayo. Najua nimemkosea mume wangu, alikuwa hataki mimi nikafanya. Naomba unisaidie Bishufaa, kwa sababu juzi kati tu niliomba talaka, nikasema niende Dubai. Dubai sikufika, nikabaki hapa hapa mjini. Maisha yalionikuta Bishufaa, jua ni kali huko nje. Naomba unistiri mimi mwanamke mwenzio, niombe msamaha kwa mume wangu, kweli nimekosea. Mimi na wewe tuishi kama paka na chui, yote ni wivu wangu na roho mbaya yangu. Na kuahidi Bishufaa, kuanzia leo mimi sitokufanyia chochote kinyongo kwenye moyo wangu. Naomba unistiri mimi mwanamke mwenzio, leza likanifika kama langu, maana hakuna mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Naomba unisamehe ndugu yangu Bishufaa, naomba unisamehe sana ndugu yangu. Omba Bishufaa, nje ni kugumu ndugu yangu, muone Mungu na mtume wake. Leo mimi nimekuja nafukuzwa kwenye nyumba yangu huko nje. Mara kwanza nilienda mimi kabla nilitaka safari ya Dubai, nikafukuzwa nikaondoka. Leo hii nimekaa, angalia ngozi yangu ilivyokuwa nzuri. Leo narudi tena mtaani Bishufaa, niko chini ya miguu yako. Mimi ni mwanamke mwenzio Bishufaa, nione imani ndugu yangu, haki ya Mungu. Mimi nitatii kila neno utaloniambia, nitaacha kila tabia, nitaacha tabia mbaya mimi, naacha kila kitu mimi Bishufaa, na kuahidi mimi nitaswali, nitafanya kila neno mimi. Naomba unistiri mimi mwanamke mwenzio, nadhalilika mimi. Naomba unistiri Bishufaa, nistiri ndugu yangu, nisamehe kwa yote niliyofanya mimi.
Basi dada. Basi dada, usinipigie magoti, anatakiwa kupigwa magoti ni Mungu peke yake.
Naomba unisaidie sana Bishufaa.
Sawa dada, kaa hapo tuzungumze. Mimi nitajaribu kumwomba Mungu kuongea naye mume wangu. Pengine anaweza akanielewa na wewe ukabaki kwenye hii nyumba. Ila dada, sasa ubadilike. Umenisikia dada? Badilika. Hamna maisha mengine, maisha ndo haya haya. Sawa dada?
Sawa ndugu yangu.
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu, nipo kitanzini, walosema raha siwaamini.